Mjue mwanamuziki Fela Kuti kutokea nchini Nigeria, ambapo mwaka 1978 aliushangaza ulimwengu mara baada ya kuita viongozi wa kimila 12 ili awafungishe ndoa zake 27, ambapo alikuwa anawaoa wanawake 27 kwa siku hiyo moja, na wanawake hao wote walikuwa ni waimbaji na wanenguaji katika bendi yake. Yaani Fela Kuti alioa wanawake 27 ndani ya siku moja, na huo ulikuwa ni mwaka 1978. Fela Kuti alikuwa ni mwanamuziki maarufu sana wa bendi nchini Nigeria na Afrika kwa ujumla. Umaarufu wake ulizidi maradufu kutokana na kwamba muziki wake kwa kasi kubwa ulikuwa ni muziki wa kiharakati ukiwakosoa watawala, hivyo kumfanya kuwa na safari nyingi zaidi za mahabusu kuliko safari za benki. Mwaka 1977 Fela Kuti aligundua kwamba wanamuziki na wanenguaji wengi wanawake katika bendi yake hawakuwa na makazi, na hata kama walikuwa nayo basi ni makazi duni. Hivyo aliamua kutoa tangazo kwao kwamba kwa yeyote atakayekuwa tayari kuolewa naye basi awasilishe jina lake kwake. Ndani ya siku chache jumla majina 27 yalikuwa mezani kwake, na ni kweli Februari 20 mwaka 1978 Mwamba aliwaita viongozi 12 wa kufungisha ndoa za kimila na kuoa wanawake hao wote kwa pamoja katika hoteli ya Parisona huko Anthony jijini Lagos nchini Nigeria. Kwa mujibu wake alisema maamuzi hayo yalikuja ili kuzima tetesi za kwamba Fela Kuti alikuwa anatumia bendi yake kuwateka wanawake. Ndoa hiyo ilihudhuriwa na familia yake yote, ambapo baada ya sherehe akawachukua wanawake wote, yani wake zake, ambapo aliwaoa ndani ya siku moja wanawake 27 na kuelekea nao ndani ya nchi ya Ghana kwa ajili ya honeymoon. Mwaka wa 1986, muda mfupi baada ya kuachiliwa kutoka jela alikoshikiliwa kutokana na uharakati wake, Fela Kuti aliwapa talaka wanawake wote 27 kwa madai kuwa ndoa ilileta wivu na ubinafsi na akabaki na mke mmoja. Fela Kuti alikuwa amekaa gerezani kwa zaidi ya miezi 20 baada ya kukamatwa mwaka 1984, lakini hata hivyo alitoka, harakati zikaendelea kama kawaida. Ikumbukwe kwamba licha ya kugawa talaka hizi kama njugu, lakini wanawake hao hawakulazimishwa kuondoka katika bendi yake, ambapo wengine waliishi naye hadi kifo chake mwaka 1997, akiwemo mama wa mtoto wake Seun Kuti aliyeitwa Fehintola Kayode ambaye mpaka sasa hivi bado yuko hai. Agasti 3, 1997, kaka yake Kuti Olikoye Ransome Kuti, ambaye alikuwa ni mwanaharakati maarufu wa ukimwi na waziri wa afya wa zamani, alitangaza kwamba Kuti alifariki siku aliyotanguliwa akiwa na umri wa miaka 58 kutokana na maradhi ya ukimwi. Licha ya kaka yake huyo kutoa taarifa hiyo, lakini mjane wa marehemu alishikilia msimamo wake kuwa Kuti hakufa na maambukizi ya ukimwi. Mwaka jana 2022, bendi yake ilikuwa bado hai ikitoa burudani ya muziki chini ya mwimbaji Seun Kuti ambaye ni mwanaye pamoja na mama yake. Inawezekana Fela Kuti ndiye mwanamuziki anayeandamwa zaidi katika historia. Alikamatwa zaidi ya mara 200 na kufikishwa mahakamani mara 356 kwa kukosoa zaidi ya shughuli za ufisadi za serikali ya Nigeria kupitia muziki wake. Juni 30 mwaka 2017, mwanaharakati wa Amerika Jay-Z aliachia albamu yake ya 13 iliyoitwa 444. Wimbo namba 12 katika albamu hiyo uliitwa We Family, ambao mmoja kati ya mistari iliyopo humo ni moja ya mistari yake aliyosema wazi kuwa alikuwa anamsikiliza sana Fela Kuti. Katika wimbo huo ambao Jay-Z alimshirikisha mtoto wake Blue Ivy, Jay-Z anaimba kama ifuatavyo: I already ahead of your end in foreign bumping Fela feel me. I got bloodlines in Benin that explain the voodoo. Lagos, all the barriers round me feel me. Shout out to Dapo. Mwaka 2021 nchini Marekani ilitoka filamu ya The Harder They Fall, ambapo katika filamu hiyo umetumika pia wimbo wa Fela Kuti wa Let's Start ulioachiliwa mwaka 1971. Katika trailer, Jay-Z ndiye producer wa filamu hiyo akishirikiana na waandaji wengine. Baada ya rapper Jay-Z kuulizwa kuhusu utumikaji wa wimbo huo katika trailer ya filamu hiyo, alijibu tu kwamba Fela Kuti was so hard hit, it was just the best trailer music of all time.